Lakini niwakumbushe kitu kimoja. Hilo jambo la kwanza, tumfate Mtume, lakini Mtume tumfate kwa kusoma. Tumfate Mtume kwa kusoma, isifike kitendo, isifike muda tukawa tunajikataa. Arafta shay'a wa ghaba anka al-ashya. Inawezekana kabisa kwenye kujifunza umejua baadhi ya vitu na kuna baadhi ya majambo bado hujabarikiwa kujua. Sasa wewe pale ulipojua, ukimwona mtu analifanya jambo la kujua, kama una mashaka nalo, jaribu kulifuatilia na kwenda kulijua zaidi kitaaluma. Jambo langu la mwisho, sisi Waislamu jana Alhamis jana na juzi Jumatano, Tanzania hii nzima naamini ipo hivyo, watoto wetu tuliobahatika kuwa na watoto walifanya mtihani, na mtihani ule waliofanya ni mtihani wa kumaliza darasa la saba. Sisi kama Waislamu tunawaombea Mungu wote, lakini pamoja na vizazi vyetu vya Kiislamu vifanye vizuri katika mtihani ule, tuseme amin. Wamemaliza wale watoto, sio wamemaliza kusoma miaka 7 ile waliosoma pale wamepata kituo mwezi wa 11 mwishoni, nahisi inategemea atakayechaguliwa anasogea mbele. Hapa ndugu zangu, kuna jambo la kujifunza kubwa. Hawa watoto hawa leo ulimwengu wetu hasa Waislamu, hili naliweka kwetu Waislamu, mabwana, tuyaandae majibu ya kina ya kwenda kumwambia Mungu. 99% tunafanya makosa, hasa sisi tuliobarikiwa kuwa na watoto. Mimi nitajitolea mfano mwenyewe kutokana naye kijana. Leo kijana wa Kiislamu, Waislamu sisi tunaamini kwamba vijana wetu kwanza, imefikia stage Muislamu kijana wake akifikia tu hiyo chekechea, kwa mazingira tuliokuwa nayo sasa hivi, hapatikani kijana chuoni, wala hana mpango wa kujifunza, walau kujua kutawadha akapajua, hana mpango huo. Mtoto wa chekechea, mtoto wa chekechea, sikwambii darasa la saba, mtoto wa chekechea imefikia stage mtoto huyu anaamshwa saa 11 ya alfajiri. Yaani watu adhana wanaadhini wakaswali, mtoto anaamshwa. Akiamshwa mtoto huyu ameandaliwa fomu vizuri, ameandaliwa kidumu chake hapa kina maziwa. Baada ya kuandaliwa kidumu chake cha maziwa, anaveshwa fomu, anachukuliwa begi, anagewa pesa, anaambiwa, anashikwa mkono mtoto yule. Watu wanamchukua mpaka stendi. Mtoto huyo, mtoto ana miaka 4 au 3, anapandishwa kwenye gari, anaambiwa mwanangu nenda kasome, mwanangu nenda kasome. Na hiyo saa 11 aliyoondoka asubuhi, huyu mtoto huyu akibahatika sana kurudi mapema, amewahi kurudi mtoto huyu saa 12 kasoro ya jioni. Chuo unapata qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huyu mtoto umpati. Na siku ya Jumapili, baadhi ya vyuo vyetu watu wengi inakuwa mara nyingi tu wana mashughuli yao. Mtoto akifika chuoni kama atabahatika haendi kusoma. Siku ile walimu wanatoka wanaenda kwenye mashughuli wiki nzima, mtoto hakuja Jumapili, na Jumapili kuna kuwa baadhi ya vyuo vyetu vingi vinakuwa na shughuli. Je, jamani, mazingira haya wazazi, yule mtoto huyo mtoto unavyomshika, unavyompeleka shuleni, ni mzazi gani ambaye anafata kama maelezo ya Mtume katika elimu alivyosema, ittaqillah wa adilu baina auladikum. Jamani, muogopeni Mungu, fanyeni usawa wa kimajambo kati ya nyinyi na vizazi vyenu. Hivi nani mzazi wa leo wa Kiislamu anamchukua mwanawe kwa hizi madrasa hizi hizi tu, akamshika mkono, akamnyoshea nguo zake, akampeleka mfano mpaka chuoni, mwanangu walau na mia hapa chuoni, nenda kajifunze baba. Yule mtoto akirudi siku ambayo anatakiwa kufanyaje, kwenda chuo, mzazi wake wa kike au wa kiume anamwambia hapa sikutaki, chukua fuko lako na kanzu lake bovu, nenda kacheze huko na mwalimu. Anafukuzwa yule mtoto, nenda chuoni kacheze huko, wenzako watakukuta jioni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hili tunaofanya wengi wetu ni Waislamu. Allah.
Anasemaje? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Hilo lipo wazi. Yoyote atakayepuuza Qur'ani yangu hii, huyo mtu atakuwa na matatizo ya kiulimwengu, maisha yake yatakuwa magumu. Lakini kama hiyo haitoshi, inafikia steji mzazi huyu mwanafunzi wenyewe wa kumpata wikiendi kama hivi, shule imefungwa wiki 2, mzazi ameenda kumwaga ustadhi, bwana huyu anakwenda likizo kwa babu yake, sasa hivi ndio muda wa kukaa na babu yake, naomba hizi likizo ikiisha mtoto atakuja kuendelea na masomo ya dini. Sasa ule usawa ule wa adilu baina auladikum, hapo uko wapi? Hakuna mtu aliyosema mtoto asisome shule, huyo mawazo yake si sahihi na hawezi kuwa sahihi. Wala hakuna mtu aliyosema mtoto akasome chuo moja kwa moja. Chuo asome kwa sababu ndiyo dini yake, na sehemu ya dini ya kidunia ajifunze. Hivi huyu mtoto unamwamsha saa 11, ukampigia pasi fomu, ukampa maziwa hapa, ukampa begi, ukamwambia baba ingia kwenye gari nenda kasome, eh? Na inapofika nyumbani Jumapili keo nenda chuoni kacheze. Huyu mtoto miaka 5 unamlea hivyo hivi, huyu mtoto katika fikira zake anajenga chuo ni kitu gani na yeye anakuwa nani? Haya ndio mazingira tuliokuwa nayo. Ni makosa wenzangu, tubadilike. Hivi leo mwalimu wa chuo pamoja na hali ngumu, shilingi utasikia Jumamosi sijui mwalimu anapewa 500 shekhe, au sijui 1000. Hii 1000 akichanganisha na ada yake, mwalimu atakuwa hela yake maskini ikizidi shilingi 5,000 ndio labda ada ya mwezi mzima. Wakati sisi tuliobahatika tunaosomesha vijana wetu wa chekechea ambao hata shule ya msingi hawajaanza, tunatoa kwa mwezi shilingi 40,000 mmoja hapo mimi tunawapa, na asipotoa huyo harudi kule, utasikia saa 4 tu amerudi nyumbani. Lakini huyo atakula huko huko, atakunywa uji na umemtia hela na umemtia juisi na kule anakula, na akirudi nyumbani anakuambia baba, mimi ni chakula hapa sasa, kilichobakia anataka kulala au nipe simu nichezee. Ukimtajia chuo anakuambia chuo kule bwana, labda siku ya dua ndo nitaenda chuoni. Mtoto huyu ana miaka 4 anakuambia hivi. Mtoto huyu unatarajia wewe baada ya kufa atakaa katika jeneza, ndio wewe akuseme huyu Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Huyu atasema maneno haya. Wazazi Waislamu wenzangu, tuangalie kwa kina kipengele hichi, kama tunavyofanya usawa katika mambo mengine na katika jambo la kielimu la namna hili nalo tuliendee kwa usawa. Wala hujakatazwa kama unadili huko na ukudili, kuna maisha baada ya hapo. Lakini huyu kama hukumwandaa vizuri, huyu hukumwandaa vizuri, wewe hujazikwa, huyu siku uliokufa ndo anaenda kukunywa pombe. Sasa baada ya kunywa pombe, watu wanataka kuswalia maiti, yeye anachukua panga anasema hapa baada ya kuzika nikimuona mtu mimi nakula naye sahani moja, sijali nini wala nini, atanitambua nani? Amjui Mungu wala amjui Mtume. Yeye anachotaka kodi au nyumba aigeuze nyumba ya wageni. Ikifikia huko tumefeli, tubadilike katika mazingira hayo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Wa arda anil khulafa'ir rashidin amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr bin Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa baqiya an kulli ashabati llahi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana waghfir lil walidina. Allahumma ighfir lana waghfir lil muallimina warhamhuma kama rabbayani sighara. Allahumma ij'alna tawbati qabla al maut wa shahadati 'inda al maut wa rahati ba'da al maut. Allahumma ya sarikh al mustasriqin wa ya ghiyath al mustaghithin ya mufarrij al qurab al maqrabin qad tara makanana talif halana, qad tara makanana talif halana, qad tara makanana talif halana, wa la yakhfa alayka shay'un min amrina fahasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma ighfir li ahli al qubur min al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين وأقيموا الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.